Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, akienda kulitafuta taji lake lingine la tano msimu huu. Unafahamu mnyama Simba baada ya kuweza kuondolewa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, nguvu zote aliweza kuzihamishia kwenye upande wa kombe la ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na kombe la FA. Ukiweza kushuhudia bado Simba yupo kwenye mbio za makombe yote kuweza kufukuzia, huku akishika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara akiwa na alama zake 52, ukiweza kushuhudia kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kombe la FA anasubiri kwenda kucheza nusu fainali pale CCM Kirumba Mwanza dhidi ya mtani wake, anazungumzia klabu ya Young African. Kwa hiyo Simba anakuambia kwamba makombe yote bado anahitaji, na kweli kimahesabu bado Simba hajapoteza makombe haya kama Yanga akiendelea kufanya vibaya kwenye michezo yake. Sasa unafahamu kwamba kuhusiana na msimu ujao, kuhusiana na maandalizi ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kutetea tena kwa mara nyingine kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, endapo Simba akifanikiwa kuchukua kombe hili, basi unaambiwa kwamba uongozi wa Simba umeshaanza taratibu zote za mambo ya usajili mapema kabisa kujiandaa na michuano hiyo. Sasa unafahamu kuhusiana na nyota wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambaye aliweza kuondoka akaelekea zake kule nchini Misri. Hapa nazungumzia kwenye klabu kubwa kabisa kongwe yenye mafanikio ya kutosha, unazungumzia Al Ahly, unazungumzia moja kati ya klabu ambayo ina rekodi kubwa kweli kweli. Sasa unafahamu MIQUISSONE aliweza kutua pale, mambo kidogo yamekuwa sio mazuri, ukiweza kushuhudia Luis Jose MIQUISSONE nafasi ya kucheza imekuwa ni hafifu, tofauti na kiwango chake ambavyo kina hakisi. Sasa kulikuwepo na story kwamba MIQUISSONE anarejea tena kwa Wekundu wa Msimbazi, lakini safari hii haji kama mchezaji wa kusajiliwa, bali anakuja kama mchezaji wa mkopo, ambapo Al Ahly imemtoa kwa mkopo kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa unaambiwa rasmi kabisa au uongozi wa Simba wao wameweza kuthibitisha kwamba Luis Jose MIQUISSONE anatua ndani ya kikosi hicho cha mabingwa hao wa nchi hivi karibuni, suni tu utaweza kumuona akianza kujumuika na wachezaji wenzie, ingawa kumekuwepo na taarifa kwamba Luis Jose MIQUISSONE ameweza kupata majeraha ambayo ataweza kumweka takriban kama mwezi mmoja nje kuweza kuuguza majeraha yake ambayo aliweza kuyapata huko Misri, ambapo walikuwa wanacheza mchezo wa kuna kombe la ligi kuu ya huko nchini Misri alipoweza kuumia, na ndio maana safari hii umeweza kumuona kama Luis Jose MIQUISSONE yupo kwenye kikosi cha Al Ahly. Kwa hiyo Simba unaambiwa kwamba wanapewa mchezaji huyo, ila endapo kama Al Ahly wataona hawawezi, hawajatosheka na kiwango cha Luis Jose MIQUISSONE, basi MIQUISSONE ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba, ila kama ataonesha ubora mzuri basi wanaweza kumrudisha tena kwa mara nyingine ndani ya kikosi hicho cha Al Ahly. Kwa hiyo unaambiwa kwamba taratibu zote za kuweza kumpokea Luis Jose MIQUISSONE zinafanyika na soon wanakwenda kumtambulisha Panapo pale dirisha kubwa la usajili litakapoenda kufunguliwa utaweza kushuhudia usajili huo ukiweza kufanyika kwa mara nyingine tena. Je, unadhani wekundu wa Msimbazi wanafanya maamuzi sahihi kuweza kumrudisha Luis Jose MIQUISSONE ndani ya kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi ama wamekosea? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment tuweze kujadiliana mawili matatu kuhusiana na sakata hili la Luis Jose MIQUISSONE kuweza kurejea ndani ya kikosi hiki cha mabingwa wa nchi.